Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofanyiziwa na bado akacelebrate? Ni unyama, na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu, nina damu, lakini damu yangu hai.
Oya! Watu wanavunja ATM hapa. Kama mamake. ATM inavunjwa jamani. ATM watu wanavunja. Kule.
Mimi kama chawa wa Tundu Lissu, chawa rasmi,
Tundu Lissu. Lakini najua Tundu Lissu yupo ndani ya kizuizi.
Tundu Lissu yuko ndani na kesho anaachiliwa kupitia maandamano ambayo itafanyika kesho.
Unaona kama sehemu hizo ni tishio kwa usalama wa Tanzania?
Afrika nzima, acha Tanzania. Kenya kumekuwa na maandamano, Nigeria kumekuwa na maandamano, France kumekuwa na maandamano, Afrika Kusini kumekuwa na maandamano, na Tanzania pia kutakuwa na maandamano.
Afrika Kusini. Ndio.
Hakuna ukiukaji wa kisheria kwa maandamano. Asili ya Waafrika, ili mwananchi apate haki, lazima aende barabarani kulilia haki yake. Hakuna haki kotini, hakuna haki serikalini, hakuna haki hospitalini, hakuna haki kokote. Haki inapatikana barabarani, na hapo ndo penye Watanzania watapata haki yao.
Vipi wanasema kwamba Wakenya wana bad influence huko Tanzania?
Rais Samia Suluhu asisingizie Wakenya, asisingizie Wakenya hata siku moja. Maovu yake ndo ambayo yana trigger, wazungu wanasema trigger, maovu yake ndo yanachochea maandamano ndani ya Tanzania. Samia Suluhu amefanya sahihi wanawake watu wanaogopa uongozi wa wanawake. Na ukiangalia Afrika sahihi imekuwa ikipigania wanawake wapate viti vingi katika serikali. Wamekuwa wakipigania haki za wanawake.
Naam.
Lakini huyu mama ameaibisha wanawake Afrika nzima, ameaibisha wanawake dunia nzima. Watu wanashangaa, hii ni uongozi gani ya mwanamke? Mwanamke ni mzazi, na mtoto siku zote ukimbilia mzazi ambao wa kike. Kivipi huyu mama anadhalilisha wanawake kupitia uongozi wake? Wapo wanawake wanaongoza mataifa, lakini hatujaisikia kama hii. India inaongozwa na mwanamke, hatujasikia mambo kama haya. Uongozi wa wanawake ndio uongozi ambao inapaswa kuwa nzuri kabisa duniani, lakini amefanya mpaka wananchi wanaogopa uongozi wa wanawake. Hata Kenya sasa hii ukienda, watu wanaogopa kupatia mwanamke uongozi kwa sababu ya Samia Suluhu.
Watazamaji wetu karibu sana, hasa wale wa Tanzania. Najua kwamba kesho ni siku ya maandamano katika taifa hilo, na ikiwa tarehe 9 ni siku ya uhuru. Kwa hivyo basi niko hapa na jamaa, sijui ako na mizizi ya Tanzania ama vipi. Karibu sana kaka.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Dano Wina Lwara.
Dan Awina Lwara.
Kutoka Mombasa.
Mombasa.
Yes.
Da, uko na lafudhi ya ki TZ.
Sisi wajua sisi ni Watanzania wamoja. Sisi ni wale wale. Sisi ni watoto wa baba mmoja sisi.
Baba mmoja. Kwa hivyo basi
Watoto wa Mwalimu Nyerere sisi. Kwa hivyo mambo ambayo yanatendeka Tanzania, yale yanatendeka, yale maovu mabaya, utekaji nyara, ile watu kuuliwa, mambo ya kisiasa yanatugusa sisi.
Ndio.
Yanatugusa sana sisi kama wapwani. Maana wale ndugu zetu. Tuko na dada pale ndani ya Tanzania, tuko na mandugu pale ndani ya Tanzania, na si wahamiaji, ni wazaliwa. Ni wazaliwa.
Ni wazaliwa.
Yes.
Unaona kwamba mama alisema kwamba kuna watu waliuawa, na kwamba tumeona msemaji wa serikali kule amesema kwamba kesho ni siku ya mapumziko na kila mtu akae nyumbani.
Sisi tunataka kuambia hivi, serikali ya Tanzania, kesho si siku ya mapumziko. Kesho ni siku ya maandamano rasmi. Yaani ndo mwanzo wa maandamano. Hii serikali ambayo imeingia na maguvu, imeingia na mlango wa nyuma, imeingia na uuaji, imeingia na utekaji nyara.
Wakajiapisha ili wananchi pasipokuwa na ushahidi wa wananchi. Ikiwa hao wanasema eti wameshinda kwa 93%, kwa nini waliogopa kuapishwa mbele ya umati ya wananchi? Ina maana waliingia na mlango wa nyuma, na waliingia kinyume na sheria, ambao kuwa hao ndo wafaa wawekwe ndani. Mimi kama chawa wa Tundu Lissu, chawa rasmi,
Tundu Lissu. Lakini najua Tundu Lissu yupo ndani ya kizuizi.
Tundu Lissu yuko ndani na kesho anaachiliwa kupitia maandamano ambayo itafanyika kesho.
Unaona kama sehemu hizo ni tishio kwa usalama wa Tanzania?
Afrika nzima, acha Tanzania. Kenya kumekuwa na maandamano, Nigeria kumekuwa na maandamano, France kumekuwa na maandamano, Afrika Kusini kumekuwa na maandamano, na Tanzania pia kutakuwa na maandamano.
Afrika Kusini. Ndio.
Hakuna ukiukaji wa kisheria kwa maandamano. Asili ya Uafrika, ili mwananchi apate haki lazima aende barabarani kulilia haki yake. Hakuna haki kotini, hakuna haki serikalini, hakuna haki hospitalini, hakuna haki kokote. Haki inapatikana barabarani, na hapo ndo penye Watanzania watapata haki yao.
Vipi wanasema kwamba Wakenya wana bad influence kwa Tanzania?
Rais Samia Suluhu asisingizie Wakenya, asisingizie Wakenya hata siku moja. Maovu yake ndo ambayo yana trigger, wazungu wanasema trigger, maovu yake ndo yanachochea maandamano ndani ya Tanzania. Kivipi wewe, kivipi Samia Suluhu ameshinda, anajiapisha kwa kujificha? Kivipi yeye Samia Suluhu watu wanaandamana,
Mtandao.
wanafunga mitandao na wanafungia wanahabari wasichukue zile maandamano video?
Labda ni kulinda hadhi ya taifa.
Hakuna kulinda hadhi ya taifa. Amerika ile pale vyombo vya habari ziko huru kuchukua maandamano, kuchukua nini. Kenya vyombo vya habari viko huru. Iweje Tanzania? Iweje Tanzania? Nini anaficha? Na wale waandamanaji juzi tumeona wakiletwa na gari wametoka gerezani wanaenda mahakamani. Tuliwaona kila mmoja amevunjika mguu. Mbona wanateka watu nyara, wanawachukua mtu ni mzima anaenda anavunjwa mguu? Kwa nini? Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki ya kibinadamu? Samia Suluhu ni Muislamu. Je, anaswalia mtume kweli? Aswali mtume? Hana utu, hana utu, hana ubinadamu kwa wananchi wake. Wewe kama wataka wananchi wakupende, kwa nini uwatese? Ongoze nchi vizuri, aongoze nchi vizuri, asikilize wananchi wanataka nini. Tundu Lissu aachiliwe, Tundu Lissu aachiliwe haraka iwezekanavyo, hana hatia yoyote.
Huoni kwamba kuna njia nyingine kama si maandamano peke yake?
Kama
Njia ya mazungumzo, labda wale vijana wasiende kwa
hakuna njia ya mazungumzo Afrika. Afrika hakuna njia ya mazungumzo. Njia ya mazungumzo ni hapo barabarani. Hapo ndo penye Mwafrika anapata nao haki yake. Kote bara ya Afrika yote wanasikilizwa kupitia kwenda barabarani kuandamana, na haki itapatikana.
Tumeona kwamba vyombo vya Tanzania kule havijagusia kwanza habari hizi. Ni vyombo tu, vyombo vya habari kule vimeweza kufanyiwa kivipi?
Ni kweli vyombo vya habari vya Tanzania havijagusia mambo haya. Hiyo ni kwa sababu kulingana na sheria ya nchi ya Tanzania. Na ndio maana Tundu Lissu alijitokeza wazi na kusema kuwa no reforms, no election. Baadhi ya reforms ambazo kuwa Tundu Lissu alikuwa analeta ni hizi, kuwapa vyombo vya habari uhuru wao na kupatia wananchi wa Tanzania uhuru wao wa kuongea, uhuru wao wa kufanya mambo kidemokrasia. Nchi haina demokrasia, chama ya CCM haina demokrasia, kiongozi wa chama wa CCM hana demokrasia na ndio rais. Kivipi?
Tukisema ni rais ndio mbaya ama ni chama?
Rais ndo mbaya.
Rais ndo mbaya.
Mm.
Rais Samia Suluhu ni mbaya.
Mm.
Yeye na Jakaya Kikwete. Tuliona uongozi wa Jakaya Kikwete ilikuwa mbaya sana. Na huyu Jakaya Kikwete ndio mshauri mkuu wa Samia Suluhu.
Mm.
Sasa anamshauri nini? Anamshauri mambo gani? Yeye ndiye afaa mshauri kidemokrasia.
Mm.
Afaa mshauri jinsi ya kuendesha nchi vizuri, nchi uchumi imarike, wananchi wapate haki. Wamama wa Tanzania wanalia mpaka leo hii hawajaona watoto wao. Mpaka leo hii hawajaona miili ya watoto wao. Wamama wanasema Samia Suluhu, tuletee wana wetu kama wamekufa ama hata kama wako hai, waleteni, tutawazika wenyewe kama wamekufa, na kama wako hai wana majeraha tutawapeleka wapi?
Ndio.
Hospitalini.
Mm.
Mpaka sasa hii hilo halijafanyika. Alafu unatarajia rais eti wananchi ama wazazi wasiandamane barabarani kulilia haki ya watoto wao? Yeye anasema eti Wakenya wamelipwa. Yeye analipa Kasipul. Kasipul si Mtanzania, hana uasili yoyote ya Tanzania.
Mm. Mm.
Yeye ni chawa tu wa kulipwa. Yeye ndiye anaharibia Tanzania sifa nje. Tanzania ni nchi ambao inajulikana kwa sifa nzuri nzuri, lakini Samia Suluhu na Kasipul ndo ambao wanaharibu.
Mm.
Hakuna Mkenya amelipwa. Mkenya ambaye amelipwa kuharibia Tanzania jina ni Kasipul.
Kashere.
Ni Kasipul.
Eh.
Anajiita chawa wa rais, chawa wa mama.
Eh. Chawa mama. Eh.
Huyo ndo ambaye amelipwa.
Eh.
Huyo ndo ambaye amelipwa na bado analipwa mpaka saa hii.
Eh. Eh. Vipi ukikutana na Kasipul unaweza mwambia nini?
Mi nikikutana na Kasipul naweza mwambia kuna kitu kilipo unaweza chukua, lakini watu wameuliwa, watu wamevunjwa miguu, watu wamepigwa marisasi, wengine mpaka sasa hivi wametekwa nyara hawajaonekana.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Wewe bado unakuja kwenye vyombo vya habari unasifu Samia Suluhu. Una akili nzuri? Kasipul ana akili timamu, ule aende akapimwe.
Unajaribu kusema ni zumbukuku.
Ule ni zezeta yule. Yule ni zezeta, ni dhedhe, hana akili Kasipul.
Eh. Eh. Eh.
Aende akapimwe akili kama akili yake iko timamu.
Eh. Mm. Mm.
Yes.
Tuliona akimchamba mwanahabari Larry Madowo.
Sasa ukiangalia sasa, sisi ni Wakenya.
Eh. Eh.
Kasipul amesoma.
Ah.
Kasipul amesoma, ameenda shule wapi? Kasipul anakulia uchawa, anakulia uchawa.
Eh.
Larry Madowo ni mtu amesoma, amefanya uandishi wa habari hapa Kenya, baadaye amesomea na pia akafanya kazi na baadaye akachukuliwa na CNN.
Strathmore. Mm. Mm. Mm.
Huo ni mtu amesoma, huwezi mlinganisha na Kasipul.
Mm. Na chawa.
Kasipul ni sawa na Mwijaku. Kasipul na Mwijaku akili moja, wote mazumbukuku.
Eh. Viwango vya chini. Eh. Sasa tukimalizia malizia, lipe jeshi la Tanzania na jeshi la polisi kule ujumbe wote.
Yes.
Unajua kesho ndo watakuwa wakidhibiti maandamano.
Mimi nataka kuambia serikali ya Tanzania pamoja na jeshi, kesho kutakuwa na maandamano ndani ya Tanzania.
Mm. Mm. Ndio.
Na kesho tunaomba muwalinde wananchi ambao watakuwa wanaandamana siku ya kesho.
Mm. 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 Mm.
Muwape ulinzi wa kutosha, kusiwe na uharibifu wa mali, muwape ulinzi wa kutosha, kusiwe na watu wa kuwaua, kusipigwe marisasi, na wanapoenda muende nao mkiwapa ulinzi, sako kwa bako, moja kwa moja.
Mm. Mauaji. Mm. Sako kwa bako. Eh. Ndio.
Hiyo ndo demokrasia, hiyo ndo demokrasia.
Mm.
Na wale wauni ambao wataingilia kati kujaribu kuiba mali ya watu ama kuchoma mali ya watu, au washikwe wapelekwe kotini.
Ndio.
Yes, lakini haki ipatikane Tanzania. Tanzania hakuna haki, koti haina haki, wanahabari hawana haki.
Ndio.
Ndio maana Tundu Lissu analeta reforms. Reforms ni katiba mpya ya Kenya. Reforms ni katiba mpya kama ile ya Kenya walivyopata katiba mpya.
Ndio.
Kuanzia Kenya ipate katiba mpya, wamekuwa na uhuru Ya kuongea, vyombo vya habari zimekuwa na uhuru, Wakenya wanapata haki kotini, rais hana nguvu nyingi, polisi hana nguvu nyingi, raia ndiye ambaye ana nguvu. Hiyo ndo demokrasia ambayo Tundu Lissu analeta ndani ya Tanzania.
Tukimalizia malizia, tumesema unakuwa unapea ujumbe wa Tanzania pamoja na jeshi la polisi.
Na hapa ujumbe naambia kesho wadumishe amani. Mapolisi ndio ambao wanaleta fujo. Wananchi wanaandamana vizuri kwa amani bila shida.
Ndio.
Yes. Na nataka kuambia Mama Samia Suluhu.
Ndio.
Mama Samia Suluhu, penda wananchi wako. Penda wananchi wako, iga uongozi wa marehemu Magufuli.
Ndio.
Iga uongozi wa marehemu Nelson Mandela.
Ndio.
Iga uongozi wa marehemu Nyerere.
Ndio.
Tanzania ni nchi nzuri yenye sifa nzuri.
Naam.
Samia Suluhu amefanya sahi wanawake watu wanaogopa uongozi wa wanawake. Na ukiangalia Afrika sahi imekuwa ikipigania wanawake wapate viti vingi katika serikali. Wamekuwa wakipigania haki za wanawake.
Naam.
Lakini huyu mama ameaibisha wanawake Afrika nzima. Ameaibisha wanawake dunia nzima. Watu wanashangaa. Hii ni uongozi gani ya mwanamke? Mwanamke ni mzazi, na mtoto siku zote ukimbilia mzazi ambao wa kike.
Ndio.
Kivipi huyu mama anadhalilisha wanawake kupitia uongozi wake? Wapo wanawake wanaongoza mataifa, lakini hatujaisikia kama hii. India inaongozwa na mwanamke, hatujasikia mambo kama haya. Uongozi wa wanawake ndio uongozi ambao inapaswa kuwa nzuri kabisa duniani, lakini amefanya mpaka wananchi wanaogopa uongozi wa wanawake. Hata Kenya sasa hii ukienda, watu wanaogopa kupatia mwanamke uongozi kwa sababu ya Samia Suluhu.
Da, kwa hivyo ameweza kuleta uharibifu.
Ameharibu. Afadhali wanaume waendelee kuongoza.
Naam.
Mama ndo watu ambao ndo waaminifu sana, na watu walikuwa wanatarajia uongozi mzuri wa mama, lakini
Da.
ashaharibu kabisa. Kwa hivyo Samia Suluhu, soma vitabu. Kama hukuenda shule, enda shule. Enda shule. Watu husoma hata wanapokuwa kwenye kiti. Watu husoma hata wanapozeeka. Na jirekebishe. Lakini kwa sahihi, kesho kuna maandamano, akaa alale, akubali, akatae, kesho kuna maandamano, na kesho ikiwezekana watu wanaenda mpaka gerezani kumtoa Tundu Lissu pale penye yuko.
Da.
Kesho ni fire. Kesho ni moto. Tundu Lissu anaenda kutolewa gerezani na wananchi, kitu ambayo haijaifanyika Tanzania.
Nasema maandamano zaidi ya maandamano.
Kesho ni maandamano ambayo hajaitokea dunia nzima. Yes.
Shukran sana na kwa maoni yako.
Asante.
Wale wanaendelea na maandamano, muende kwa amani na muweze kudumisha amani. Shukran sana. Hii ni CMN Media, tutakuwa tukupatia live updates kutoka kule Tanzania. Unafanyaje? Una subscribe, like and share. Thank you, tukutane wakati mwingine tena.